Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Mwanadada Tanasha Donna Oketch amefanya mahojiano katika media maarufu ambayo inapatikana maeneo ya Uganda, na ambapo amefunguka kuhusiana na vitu vingi sana, ambapo moja ya vitu ambavyo amefunguka ni kuhusiana na mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz, changamoto ambazo amepitia kipindi kile, na pia vile vile amefunguka kuhusiana na plani zake za mwaka huu hapa 2020 na plani alizonazo kwa mwaka 2021 kuhusiana na career yake ya muziki ambayo kwa sasa hivi kiukweli inaonekana kwamba inazidi kuinuka siku zinavyozidi kwenda. So Tanasha amefunguka kuhusiana na familia kwanza ya Diamond Platnumz, ndio amekuwa akilaumu zaidi kuhusiana na kile ambacho kimetokea, lakini pia vile vile amegusia kuhusiana na issue nzima ambayo ilishawahi kutokea hapo mwanzoni, kwa sababu aliulizwa swali kuhusiana na ni nini hasa kilichosababisha Diamond Platnumz kutohudhuria ule uzinduzi wa EP yake. Kama unakumbuka, alishawahi kutoaga EP ambayo inafahamika kwa jina la Donatella EP. Katika ile EP bwana, ni kwamba Tanasha alifanya uzinduzi ule Kenya, na kipindi kile alikuwa yuko katika mahusiano na Diamond Platnumz, lakini kitu cha ajabu ni kwamba Diamond alienda mpaka Kenya alafu akarudi Tanzania. So ni kwamba hakuhudhuria ule uzinduzi kabisa, yani hakuhudhuria uzinduzi rasmi kabisa wa EP ya Tanasha Donna Oketch ambaye alikuwa kipindi kile ni mtu wake na walikuwa tayari wana familia. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Tanasha amefunguka kuhusiana na kwamba nini hasa kilichotokea, kwa sababu kulikuwa kuna tetesi zilikuwa zimesambaa kwamba Diamond Platnumz alirudi. Hata yeye mwenyewe pia aliposti katika ukurasa wake wa Instagram kwamba atashindwa kuhudhuria uzinduzi wa EP ile, anatakiwa arudi Tanzania kwa sababu kuna kitu kimetokea cha kifamilia, kwa hiyo anatakiwa arudi kukisolve. Lakini ukweli haukuwa huo. Ukweli amefunguka yeye mwenyewe Tanasha wakati anafanya mahojiano na media hiyo na kufunguka kwamba kilichotokea pale bwana ni kwamba Diamond alikwenda kule Kenya kwa ajili ya kuhudhuria, lakini ni kwamba alienda pale kuhudhuria kama msanii na sio kama boyfriend wa Tanasha. Hiyo ni kwa mujibu wa management ya Diamond Platnumz. Ilitakiwa kwamba akahudhurie tukio lile la uzinduzi wa EP ile ya Donatella, lakini aende pale kama msanii na sio boyfriend wa Tanasha. Kwa hiyo kutokana na hilo basi ikabidi alipwe, yani management ilikuwa ina require kwamba management ya Diamond Platnumz ilitaka management ya Tanasha imlipe Diamond kama msanii ambaye amehudhuria katika tukio lile na sio tu kutoa support kiholela holela kama kimahusiano, kwa sababu pale walikuwa management ilikuwa pale ikitazama lile tukio kwa upande wa kibiashara zaidi. So kutokana na hilo basi ni kwamba management ya Tanasha ilishindwa kugharamia gharama ambazo zilikuwa zinatakiwa kulipwa na kumlipa Diamond. Kwa hiyo kutokana na hilo basi management ndio ikaamuru kwamba Diamond hatohudhuria ile sherehe kabisa. Kwa hiyo ikabidi jamaa arudi Tanzania, na hicho ndo kitu ambacho amefunguka. Hiyo ndo siri ambayo ilikuwa imetokea siku hiyo na haikuwekwa wazi mpaka yeye mwenyewe Tanasha alivyoweka wazi kipindi anafanya mahojiano na media hiyo hapo Uganda. So baada ya hilo basi ndio mambo yakaanza kuwa kidogo kama yanazidi kuyumba, na vitu vingine vikaanza kuibuka kifamilia zaidi, ambapo Tanasha amefunguka pia, na hiyo ndo moja kati ya vitu ambavyo vikaja vikapelekea mambo yakaja kuwa makubwa zaidi baadaye. Ni kwamba walikuwa tu kwamba management ilikuwa haitaki kabisa kuchanganya mahusiano na kazi. Kwa hiyo kwenye kazi wanafanya kazi na mahusiano yao hayawahusu kabisa na shughuli ambazo management inazihandle. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Pia vile vile ni kwamba Tanasha amefunguka kwamba kwa mwaka huu hapa 2020 anakuja na ngoma mpya 4, ambapo moja imeshatoka ambayo ni sawa, lakini kuna ngoma nyingine tatu zinakuja, na katika hizo ngoma hizo tatu ni kwamba kuna collaboration. Katika hizo ngoma tatu ni kwamba zote ni collabo ambazo Tanasha amefanya na watu tofauti tofauti, kutoka yani na collabo kubwa tatu hizo ambazo amefanya na wasanii kutokea maeneo tofauti tofauti. Kwanza kabisa kuna msanii ambaye amefanya naye collabo, ngoma iko tayari, yani hizo ngoma zote ziko tayari na zitakuwa released mwaka huu, na moja hapo ni hiyo ambayo amefanya Tanasha na msanii kutokea pande za Nigeria, na pia vile vile amefanya tena ngoma nyingine na msanii mwingine kutokea pande za Uingereza UK, na pia vile vile ni kwamba amefanya tena ngoma nyingine na msanii mwingine kutokea pande za Amefanya kazi na msanii kutoka pande za Jamaica. Kwa hiyo hizo hapo ni collab tatu ambazo Tanasha anakuja nazo kwa mwaka huu, lakini pia vile vile ameulizwa kuhusiana kwa mwaka unaofuata mwaka 2021. Mwaka 2021 ambapo Tanasha amefunguka na kusema kwamba kwa mwaka 2021 ana plani ya kuja na album. Hivyo basi ni kwamba kwa mwaka 2021 kwa wale mashabiki wa Tanasha wajue kabisa Tanasha anakuja na album, na hicho ni kitu kikubwa sana na kizuri ambacho kita happen hususan kwa msanii huyo hapo Tanasha, ambapo anakuwa kwa haraka sana katika game au katika music industry. So kuwa karibu na chaneli yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na sisi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Mimi naitwa Pablo Montana. Unaweza kunifollow pia kupitia ukurasa wangu wa Instagram @pablo_montana. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Your boy is out. Yeah.